Precious. Wewe Precious wewe. Wewe. Kesi. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa na huyu? Huyu ni gateman. Unafanya nini hapa wewe na huyu? Nikufanya kwenye kipi? Wewe, yani hii nimekuajiri ufanye hichi ulichofanya hapa? Nimekuajiri ufanye hiki ulichokifanya? Ndivyo ndio malipo yako haya. Precious. Precious, unapata nini kwa huyu gateman?
Baba lakini
he's a gateman. Unataka kitu gani Precious? Shida iko wapi? Wewe, yaani elimu yako ndio imeishia hapa. Ima mama yangu, oh my goodness. Wewe, unajua huyu ndio mboni ya jicho langu. Unajua hicho? Umefanya nini hapa? Umefanya nini hapa wewe? Wewe umefanya kitu gani hapa? Yaani ndio mwisho malipo yangu haya. Ndio mwisho wa wema wako hapa. Eti Precious, umekosa nini wewe? Yaani Mungu we. Yaani badala binti yangu uhangaike ufikiri utarisije kampuni, utafanya kitu gani cha kuja kusolve kampuni badala yangu mimi. Unakuja una hivi hivi. Yaani huyu gateman. Kweli Precious. Wewe toka nje, toka nje, toka nje. Toka nje. Alafu kazi huna kazi kuanzia leo. You are dismissed off. Nenda nje, nenda nje. Huna kazi tena kutoka leo. Utachukua kila kitakachokuwa cha kwako pale getini. Alafu wewe umeshaondoka. Tandarubeta. Wewe Precious, we. Wewe Precious. Umefanya nini?
Baba lakini nampenda.
Nikufa una nini? Umesema?
Naomba nisamehe, naomba nisamehe. Dadi lakini nampenda.
Rudia unasema unampenda. Aha. My God. Ndio umenilipa mama hivyo. Ndio mwisho wa hela yangu imetumika hivyo eti. Chuoni ndio ulichokivuna eti.
Baba najua utanielewa.
Oh my goodness. Mungu asante. Asante Mungu.
Oh.
Husband.
Hey.
Hi baby. Pole na kazi.
Thank you.
Baby, unajua tangu umepata ajali hatujakutana kimwili, nimekumiss sana. What?
Unajua nahisi kama kuna vitu haviko sawa hivi kwenye maisha yangu. Yaani like sijui yani.
Yaani yote haya ninavyokupetipeti nimekumisi hujali. Ah, kitu gani hakipo sawa?
Babe. Sorry, unaweza ukaniacha peke yangu kwa muda kidogo?
Babe. Stop it basi. Mark. Shit.
Hello. Mafianta oria, mafianta. Kale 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 oria, kale oria, kale oria. Okay. Mafianta, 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 mafianta. Nilikuwa nasema hivi. Ah, okay. Kama utaendelea kumkumbusha taratibu itakuwa sawa, kwa sababu ukienda na mambo haraka haraka sio mzuri. Lazima uende taratibu ili kumbukumbu na fahamu zake za zamani zirudi. Unanifuatilia mzuri?
Nakuelewa dokta, lakini kila nikitaka kufanya hivyo familia yake inaniweka mbali.
Sikiliza Melissa, mimi iko daktari ya Mark. Nataka nikwambie kitu. Mimi najua vitu mingi sana kwa juu ya ile familia, lakini sasa hivi mimi hakuna kusema kitu chochote. Mimi nakala kimya, lakini kama we Melissa utasikiliza mimi mashauri mimi nakupatia we, utakuwa sawa, utakuwa sawa mtoto yangu, utakuwa sawa.
Naelewa, naelewa. Kwa hiyo itachukua muda gani mpaka Mark awe sawa?
Kuhusu masuala ya muda inategemea na juhudi zako, effort, nguvu zenyewe utatumia. Unasikia Melissa?
Sawa, nimekuelewa dokta.
Na asante sana Melissa. Mimi nashukuru sana kuongea na wewe, nazingatia kila kitu mimi nakwambia sasa hivi. Kitu ingine mimi nimesimama barabara na hapa iko mbaya, mimi iko wagonjwa kule wanasubiri mimi, tutaongea hata next time. Nashukuru sana, uwe na siku njema Melissa.
Sawa, asante.
Okay, asante.
Mark,
I say. Yaani sihitaji kabisa usumbufu wako, naomba utoke sasa hivi.
ulisahau simu yako jikoni.
Thank you. Unaweza kwenda.
Mark, tunaweza kuwa marafiki?
Sasa kama unapenda urafiki na mimi, kwa nini unapenda kunisumbua?
I'm sorry kama nilikukwaza, lakini mimi sio mtu mbaya.
Okay. Nitafikiria.
Mimi sitaweza kukubali kumwona binti yangu mpendwa, binti yangu wa kipekee, alafu anaharibikiwa eti mimi nibaki natazama tu. Hicho kitu sitaweza kufanya.
Baba, hakuna mtu anaweza kuharibu maisha yangu. Ukizingatia kwani wewe mama amewahi kuharibu.
Umenijibu nini wewe? Umenijibu vipi mimi? Umemjibu vipi baba yako? Wewe mtoto Precious, umewezaje kunijibu hivyo? Oh my God. Umeweza kunijibu mimi? Ha. Sijawahi kukupiga hata siku moja, lakini leo umeweza kunyanyua mkono wangu. Huu ni utovu wa nidhamu. He. Kuna hatari ya mtoto kutaka kunipanda kichwani.
My friend.
Hey.
Mambo.
I'm good. Uko poa? So unaweza ukaniambia kuhusu maisha yako? I mean, kiufupi.
Ni story ndefu sana. Niliolewa na mwanaume ambaye alinipenda sana. Lakini kwa wakati huo mimi sikuwa nampenda kabisa. Ila kadri siku zilivyozidi kwenda, nikaanza kumpenda. Lakini alikuja kupata ajali. Ajali ambayo ilipelekea apoteze kumbukumbu zake kabisa. Yaani hadi sasa hivi yani kumbuki hata kidogo. Na hii inaniumiza sana.
Pole. It's okay. Ni vitu vya kawaida tu duniani huwa vinatokea.
Alitumia nguvu kubwa sana kunipata. Na mimi nitatumia nguvu hiyo hiyo kumrudisha na kumfanya awe wangu tena. Nampenda sana.
Okay. Pole sana na imani kila kitu kinatokea huwa kinatokea kwa sababu. Yeah. Okay, mi acha nikapumzike basi.
Ndio hivyo mama. Kila kitu kipo sawa, tuko vizuri kabisa. Kila ninachomwambia ananisikiliza. Yeah, mama, yote kwa sababu yako, asante. Hamna Shida. Nitakupigia mama. Hi baby.
Yeah.
Pole na kazi.
Thank you. Ulikuwa unaongea nani?
Ni mama amenipigia, ameniambia leo atachelewa kurudi.
Okay. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kwa nini hujawahi kunionyesha kumbukumbu yoyote ile kati yetu?
Baby, unaona hii pete? Hii pete ulinivalisha mbele ya familia yako. Siwezi kusahau ile siku mpenzi wangu. Yaani hapa nasubiri tu ndoa baby.
Okay.
Yes. Nakupenda sana Mark.
I love you more.
Babe, kama uko sawa tunaweza kuwa wote usiku wa leo. Nakumisi.
Oh. Naomba muda kidogo kujifikiria. Unajua hali yangu kwa sasa sio nzuri kabisa. Sawa.
Sawa baby. Hamna shida. Basi nenda kaoge, afu mimi nakuandalia chakula kizuri unachokipenda.
Okay.
Okay. Take care.
Mbona umechelewa?
Yaani leo mama, kila nikitaka kutoka ananibania. Kifupi nimefanya kazi kubwa kufika hapa.
Lakini Tarki, wote ni ubishi wako. Nilishakwambia mimi achana na yule mwanamke. Ona sasa tunavyoishi kwa bila uhuru. Tunaishi kwa kujificha ficha. Hivi maisha haya mpaka lini?
Lakini mpenzi, naomba unipe muda, kila kitu kitakuwa sawa. Alafu hili swala hatutakiwi kukurupuka. Lazima tupange mipango ili tuweze kufanikisha. Au unaonaje?
Oh,